Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-laila wan-nahara mawaqita lil-a'mali salihat wakhtara laha rijalan wan-nisaa min al-mukallafaina min al-makhluqati wa hadahum ila siratil mustaqim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan adkhiruha indahu liyawm al-mi'ad. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ikhtarahu li khatmi ar-risalati min bayni al-mursalin. Sallallahu alayhi wa alayhim wa ala alihi wa ashabihi bukratan wa ashiya salatan wa salaman ila yaumi ddin, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun. Faya ibadallah, inna Allaha tabaraka wa ta'ala fadala ash-shuhura wal ayam ba'dhuha ala ba'd wa ja'alaha mutaharramatan au muhtaramatan baina al-anam. Minha arba'atun hurum mu'azzamatun fi jahiliya wal Islam. Wapenzi katika iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Faya ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, inna Allaha tabaraka wa ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu alotukuka, fadala shuhura wal ayama ba'dhuha ala ba'd, ameboresha au amefadhilisha masiku na miezi baadhi yake kwa baadhi nyingine. Wajaalaha mutaharramatan baina al-anam, na hivyo hivyo ndo amejalia kupitia mpaka kwa viumbe vyake, kwamba kuna viumbe baadhi amewafadhilisha wakawa ni bora, wana vyeo kuliko baadhi ya wao wengine. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala hufanya kazi. Na ama tukirudi moja kwa moja kuizungumzia hiyo miezi ambayo kwamba alikuwa tumeianza, Allah anasema minha arba'atun hurum mu'azzamatun fi jahiliya wal Islam, ndani ya miezi kuna miezi minne ni mitukufu na utukufu wake ulikuwepo kabla ya Uislamu. Wal ayamu kadhalika baina almi'ad ama baina alibad, na vile vile kunayo masiku yana ubora zaidi ndani yake kwa kufanya wema au kwa kufanya ibada. Minha shahru Rajab, na miezi yenyewe mojawapo ni mwezi wa Rajab, wa Dhulqaada, na mwezi wa Dhulqaada, mwezi ambao kwamba sisi tupo ndani ya siku miongoni mwa masiku ya mwezi wa Dhulqaada, ama tutauita mwezi wa mfungo pili. Wa Dhulhijja, na vile vile mwezi wa Dhulhijja ambao kwamba wanauita mfungo tatu. Wa Muharram, na mwezi wa Muharram alladhi ambao kwamba jaala fihi yauma Ashura, Mwenyezi Mungu amejalia ndani yake muna siku inaitwa siku ya Ashura, almashuhuru baina al-anam, ambayo kwamba ni siku mashuhuri na inatambulikana kwa watu wote. Fahadha shahru Dhulqaada almubaraka, basi enyi ndugu zangu, katika mwezi huu mtukufu wa Dhulqaada uliojawa na baraka nyingi mno, fashamiru fihi man saidih almajid wajtihadi fi taati llahi taala wa rasulihi alkarim, tuzidishe Na tuwe wengi wa kutaka kuyafanya yaliyokuwa mema na jitihada kutokamana na taa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kufuata amri zake Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, swala na amani zimfikie. Kwa kufanya hivyo, fayardha Allahu ankum, Mwenyezi Mungu atawaridhia, wayudkhilakum bifadlihi wa karamihi jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Kwa kufanya hivyo na kwa kufuatilia hivyo, Mwenyezi Mungu atawafadhilisheni na atawapatia mema yaliyokuwa mema mnayoyatarajia, na atawaingizeni katika pepo ipitayo ndani yake mito. Wayatuba Allahu alaikum, na Mwenyezi Mungu atakubali toba zenu na atakubali maombi yenu. Inna Allaha tawwabur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali toba na ana huruma dhidi ya viumbe vyake. Faya ikhwata fil iman, basi enyi ndugu zangu katika iman, tuyafanye yale yaliyokuwa mema ili mema yatupeleke sehemu iliyokuwa sahihi, sehemu ambayo kwamba wameelekea wema, na tusiyatende maovu, tuyatoroke maovu, hususan katika masiku haya au katika mwezi huu ambao kwamba unatupeleka zaidi ndani ya mwezi mwingine mtukufu. Ndugu zangu katika iman, tupo katika masiku ambayo kwamba wapo wenzetu wanajitahidi sahihi katika purukushani na katika maandalizi, wakiwa wanaelekea katika maufukil karima, maufuki tukufu au uwanja mtakatifu, uwanja wa hija, ndani ya mji uliokuwa mtakatifu, ndani ya mji ambao kwamba ni kitovu cha Uislamu. Lidha, kwa mimi na wewe ambao kwamba tutabaki huku, hatujaachwa bure kutokamana na sheria za Uislamu, wala hatujaachwa kwamba tufanye tunalolitaka katika sheria za Uislamu, isipokuwa yapo mengi ambayo kwamba mimi na wewe lazima tuyafanye. Mimi na wewe lazima tutake radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukimwomba Allah ajalie mimi na wewe tuwe miongoni mwa wale ambao kwamba wataipata nafasi na fursa, kama si leo, kama si mwaka ujao, uhai kama utakuwepo, nasi tuipate chance na fursa ya kuenda katika uwanja mtakatifu, uwanja wa hija, uwanja ambao kwamba wenzetu sahihi wapo katika mbio wenye kutafuta passport, wako katika mbio wenye kujitayarisha na misafara, wako katika mbio na mbio zingine, ili nia na shabani kuelekea mahala patakatifu kama pale. Ayalqu bikum ayuha almuslimun, isiwashughulishe enyi Waislamu mpaka ikafikia mahala pakuwa antutraku amra bil ma'ruf, mukaacha kukatazana maneno mabaya na mukaanza kuamrishana mambo mema. Sisi tobaki huku lazima tuamrishane mema na tukatazane mabaya, na watu kule nao lazima wafanye shughuli kama hiyo, kwani kwa hivyo tutakuwa tumeingia katika mojawapo ya amri ambazo kwamba inatuamrisha dini yetu. Hivi ndugu zangu katika imani, litatushughulisha lipi mpaka tusikatazane maovu na kuamrishana mema? Hivi ni mangapi na mangapi ambayo kwamba tumeacha sie kutokamana na mema, na ni mangapi na mangapi ambayo kwamba sisi tumeyapuza tukayaona ni mambo dhaifu. Atatruku amra bima'ruf wa tanha ama wanha anil munkar, hivi mnaacha kuamrishana mema na kukatazana maovu. Watatruku amala bihukmi shari'ati almuhammadiya, alafu mnaacha mambo yale ambayo kwamba imeamrisha sheria ya Uislamu, imeamrisha sheria za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hafidhaha Allahu ala mamari layali wal ayam, siku ambazo kwamba zinatakana mimi na wewe, mema ambayo kwamba yanatakana mimi na wewe tuyahifadhi kila inapokwenda miaka, kila yanapokwenda masiku, tuwe ni wenye kufanya vitu kama hivyo, tuwe ni wenye kuamrishana mema. Wa antum ya ibadallah, na nyie waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tu'minuna billah, mnamwamini Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhir, na vile vile mnaamini kwamba mtakufa, mnaamini siku ya mwisho ipo. Wallahu bima ta'maluna basir, ila tufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu yote tunayoyatenda yeye anajua. Fataraktum awaida alfadila, tukiacha kuamrishana mema, tukiacha kuyafanya yaliyokuwa ya nawafil, yale yote ambayo kwamba Allah anayaridhia, basi tukiacha tutakuwa tumeacha vitu vilivyojaa fadhila, allati, vitu ambavyo kwamba Tunasibu din alislam, vitu ambavyo kwamba vimenasibishwa na Uislamu, kuamrishana mema, kukatazana maovu, kuswali na wafili, kutoa zaka, kutoa sadaka, kufanya kila ambalo kwamba ni jema, ni vitu ambavyo kwamba vimenasibishwa na Uislamu. Alladhi, ambavyo kwamba fihi alfadila min as-sadaqa wal amana, vitu hivyo ni vitu ambavyo kwamba ndani yake vina malipo kutokamana na kutoa sadaka au kuwa mkweli, wal amana, na kuchunga amana. Ndugu zangu katika imani, haya yote tuyafanye na haya yote tuyaendee kwa njia ya uhakika, na tuepuke jambo ambalo kwamba ni la kufuata matamanio ya nafsi zetu, na tuchunge fala taghurannakum alhayatu dunya, na isiwaghuri maisha ya kiulimwengu, wala yaghurannakum billahi algharur, na wala isiwaghuri mpaka ikawapelekea dunia mkawa ni wenye kutoroka katika mikakati na sheria alizozipanga Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumejipoteza katika njia za kisawa. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, kinachotakikana ni mimi na wewe tuweze kufuata twaa kama ilivyo twaa, na tufanye amali zilizokuwa njema, ili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tukapate kubahatikia. Tusibakishe hata jambo ambalo kwamba ni moja katika yale mema, ila tuonekane ni wenye kuyafanya. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Basi hata hili la kuunga udugu pia nalo tulifanye. Wenzetu wamekwenda hija, sisi tufanye bidii ya kuunga udugu. Sisi tufanye bidii ya kuyafanya yale ambayo kwamba yamebaki na ni mema, tukiwa bado tuko huku nyumbani, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuturidhia nasi. Wa atiu awamir Allah wa rasulih, na tuwe ni wenye kutii amri za Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Wantahu amma nahakum Allahu anhu wa rasuluhu, na tujiepushe na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake ameyakataza. Wala yaghuranakum imhala Allah lakum, wala isiwaghuri mkajiona nyie ni wanyonge kuacha yale aliyowakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqu yauma, fanyeni kwa kuiogopa siku turjauna fihi ila Allah, siku ambayo kwamba mtarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayuwafikum a'malakum wa antum la tudhlamun, na mtalipwa kutokamana na matendo yenu mliyoyatenda hapa ulimwenguni, nanyi hamtodhulumiwa. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema aliyetukuka, man jaa bihasanatin falahu khairun minha, yule ambaye kwamba atakuja kwetu sisi na jema, basi atapata wema mfano wake. Wahum min faza'in yawmaidhin aminun, na wao ambao kwamba watalipwa wema wataepukana kutokamana na fazaa ya siku hiyo, maangaiko ya siku hiyo, matatizo yatakayokuwepo katika uwanja wa Kiyama. Waman jaa bisayi'ah, ama yule ambaye kwamba atakuja na ovu, fakubbat wujuhuhum fi nar, utaingizwa uso wake katika moto, bimaana ataingia motoni. Hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun, na mtu hatolipwa isipokuwa kwa yale ambayo kwamba ameyatenda. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu alotukuka, ya hayyu alladhina amanu, e nyinyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, walitandhuru nafsun ma qaddamat lighad, na vile vile muziangalie nafsi zenu mumeandaa nini kwa ajili ya kesho yenu. Ndugu zangu katika iman, tumeambizana kwamba tupo katika mwezi mtakatifu au mwezi mtukufu na tunaingia katika mwezi mtukufu. Lilipokuwa la sawa ni kwamba tujiangalie, mimi na wewe, katika mwezi wa Ramadhani niliuacha vipi? Shawwal nimeiacha vipi? Na leo tuko katika Dhulqaada. Dhulqaada naiacha vipi? Au nilikuwaje ndani ya Dhulqaada na sahii natakana niweje, ili laiti mauti yatanijia sahii, Mwenyezi Mungu nataka anipokee vipi? Judge yourself, jijaji wewe mwenyewe vile unavyotaka. Je, ni Mungu akupokee vipi? Allah anatuambia ya hayu alladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu Mola wenu, walitandhuru nafsun, alafu ziangalieni nafsi zenu, ma qaddamat lighad, Mumeandaa nini kwa ajili ya kesho yenu? Wattaqullaha, na mumche Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, khabirun, jua jua, anayo habari, bima ta'malun, dhidi ya yote mnayoyatenda. Ndugu zangu katika imani, ikija kwamba Allah anajua kila kitu tunachokitenda, suppose tuwe very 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 careful kutokamana na matemko, kutokamana na vitendo, kutokamana na maono, kutokamana na fikra tunavyowafikiria watu, basi tuwe mstari wa mbele kuwa sisi ni wema. Tukimalizia tunaipata katika hadithi ambayo kwamba ameipokea Ibn Amru radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anatueleza kwamba Mtume amesema, afdalul mu'minina, muumini aliyekuwa bora, muumini aliyekuwa bora islaman, kwa Uislamu wake au kwa kunyenyekea kwake, man salima almuslimuna, ni yule ambaye kwamba wanasalimika Waislamu wenzie, min lisanihi, kutokana na ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake. Muumini wa kisawasawa katika kunyenyekea kwake ni yule ambaye kwamba wanasalimika Waislamu wenzie au Waislamu kutokamana na ulimi wake, hawatukanwi, hawasemwi wala hawasimangwi. Wayadihi, na mkono wake, kwamba hawapigwi wala hawanyang'anywi wala hawasukumwi. Wa afdalul mu'minina, na mbora kati ya waumini, yule muumini aliyokuwa bora. Afdalul mu'minina imana, muumini aliyekuwa bora katika imani, ahsanuhum khulqa, ni yule ambaye kwamba ana tabia nzuri kati ya waumini. Muumini aliyekuwa bora katika imani, kungamano la waumini, alafu mtaue aliyokuwa bora kati yao, ahsanuhum khulqa, ni yule alokuwa na tabia mzuri. Wa afdalul muhajirina, na bora kati ya wale watu waliogura, man hajara man naha Allahu anhu, ni yule ambaye kwamba ameyagura maovu, ametoka kutoka katika sifa mbovu, katika tabia mbovu, yeye amekuwa mpya. Huyo ndiye mbora kati ya watu waliogura. Na maana ya hijra, tukizungumza maana ya hijra, alhijra kuhama, ni kuhama yale ambayo kwamba ameyakataza Mwenyezi Mungu na ukaingia ndani ya yale aliyokuamrisha Allah. Huku ndiko kunaitwa kugura, na hiyo ndiyo hijra. Wa afdalul jihad, na bora ya jihad, man jahada nafsahu fi dhati llahi azza wa jalla, ni yule ambaye kwamba atapigana na nafsi yake kumkubali Allah subhanahu wa ta'ala, ataizidi nafsi yake kwamba itafuata amri na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ni imepokewa na Tabarani. Ndugu zangu katika imani, haya yote ambayo kwamba tunaambizana ni tarbia ili tuwe nayo, hasa tukijua sisi tunaelekea katika shahr al-mubarak na tuko ndani ya shahr al-mubarak na tulitoka ndani ya shahr al-mubarak. Angalia katika maisha ya Muislamu yote yanafatana, ni baraka, ni baraka, ni baraka. Ona tulipotoka kabla ya mwezi jana, tumetoka katika shahrul mubarak, shahru Ramadhan, alafu tukaingia katika shahru Shawwal, mwezi ambao kwamba siku zake sita za mwanzo kuzifunga ni furaha ya kuizidishia Ramadhani. Vile vile tunatoka katika Shawwal, haya tunaingia katika mwezi mwingine mtukufu wa mwezi wa mfungo pili, bado ni mtukufu. Kadhalika mwezi ambao kwamba ndio maandalizi ya watu wanakwenda katika hija. Ndugu yangu katika iman, isikughuri nafsi yako mpaka ukawa ni mwenye kutenda maovu ukajisahau, ukawa ni mwenye kutenda maovu. Na kisha ukumbuke Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuita akatuambia kwamba sisi sote ni wakosaji, na mbora kati ya wale wakosaji ni yule atakayejua ametenda makosa akarudi kwa Allah akataka msamaha. Ndugu zangu katika imani, ni wajibu wetu tuambiane, kwa sababu kuambiana ndiko, ndani ya kuambiana atatoka mtu aliyekuwa bora. Ndani ya kuambiana ndo kutatoka mawalii hapo ndani, kutatoka vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, na pale pale kutatoka vipenzi vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifee mimi niliyesikia na wewe unayesikiliza. Na vile vile, kabla tumalize, naomba kila msikilizaji wa Mwaisha Khairat, tafadhali tafadhali usisahau kusubscribe kwa wale ambao kwamba hawaja subscribe, na usisahau wewe uliye subscribe, usisahau kushare katika magrupu mengine, ili tuweze kusambaza mijumbe kama hizi na nasaha kama hizi, waweze kufaidika wengi na wengi na wengi mpaka tufikie katika hadafu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.